Anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, na ujue kwa yaqini isiyokuwa na shaka ya kwamba majini na wanadamu wote, umma mzima ukikusanyika ukafanya mikutano ukapanga pangurua ili ukunufaishe na chochote, hawatokufaa isipokuwa kwa kile ambacho Allah mtukufu ameandika kikufae au wakufae. Walau ijtamau, na kama watakusanyika wakapatana kwa mikataba, kwa hali yoyote ile, wapatane kwamba leo ni siku ya kumdhuru madhara makubwa kabisa zaidi, lam yadhuruk illa bishaiin qad katabahu Allahu alaik, ila kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameandika amekubali kikudhuru. Rufiat alaqlam wa jaffat as-suhuf, yaliyoandikwa yashaandikwa, kalamu zimeinuka na kurasa zimekauka.
Kauka.
Kwa hivyo mtu kama atazingatia haya maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatuliza moyo wake, atajua hakuna kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakitotupata isipokuwa kile tu alichotuandikia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu
Vile vile sallallahu alaihi wasallam anasema haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka aelewe afahamu ya kwamba ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak, kilichokupata haikuwa kabisa kikukose na kilichokukosa haikuwa kabisa kikupate. Kilichokukosa hakikupati mpaka kiandikwe na Allah akikupate, kilichokupata hakikukwepi mpaka Mwenyezi Mungu aandike kwamba kikwepi. Sijui zaidi, nafikiri labda umetuliza moyo wako.
Wallahi baba, nimepata mazingatio makubwa, moyo wangu umefurahika kwa kupata maneno matamu, na naamini baba nimepata mwongozo mwema kabisa.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Nakupenda sana baba yangu kwa ajili ya Allah.
Allah akupende kwa mapenzi yale ambayo unanipendea.